Mnyarwanda hasemaki ukweli. Mnyarwanda akikwambia mambo uichunguze mara elfu mbele uikubali. Kuna Wanyarwanda ambao mimi nazungumza na wao wananiita wengi, wanasema ndugu Amisi, zungumuza kweli, tumebanwa, tumenyanyaswa, sema. Kuna Mnyarwanda shaka nitumia $200, yuko bo, sitasema nchi yake, 200 ya dola, akasema ndugu yangu, mimi sipende vita, na kama leo niko ukimbizi, jamaa yangu yote iliisha, ninabaki mimi na mdogo wangu na dada yangu ambao iko Australia. Leo sisi hatuna cha kuanzia, mali yote inaisha, na leo hata waseme kwamba turudi Kongo, tutaenda wapi? Kwa hiyo vita viishe, tupatane, turudishane gisi tulivyokuwa na Wabembe pamoja, tuishi kwa usalama na Wafuliro na Wabembe. Nikastuka kusikia Mnyarwanda mwingine anielezee hili, na akasema mimi nakufataka sana na kusalimu ndugu yangu, sitasema jina, na kusalimu mahali ulipo, tuko pamoja. Akasema mimi nitakuwa na support emission yako mpaka Wanyarwanda wanaokuwa na malengo ya Kagame wasikie. Basi tunarukia hatua ya pili ya siasa ya nchi yetu kufatana na mapatano ya Angola. Mnajua gisi ilikuwa tulizungumzia, na leo tutazungumzia siasa ya Mnyarwanda kuhusu mapatano wanaopatana. Kwa kweli Rais Felix Tshisekedi, Wanyarwanda wako wanamchukua kama mtoto kidogo, wanacheza naye kama gisi mimi naweza cheza na hii nani nunuse ya tembo naweza cheza naye. Ni ile gisi Mnyarwanda iko anacheza na Rais Felix, anacheza naye. Nichukue hii kidogo, yani hizi ni tembo hapo ni tembo na tembo, alafu anacheza na rais, iko anacheza naye, anasema basi tupatane Angola, tutatosha watu 4,000 ambao ni wasoda wetu, na MONUSCO anachangia, sababu waliosema kama majeshi ni 4,000 ya Wanyarwanda ni MONUSCO, ni wao walitangaza 4,000. Walifanyaka recensement wapi? Waliwahesabiliaka wapi tangia vita ianze? Je, walisemaka hiyo 4,000? Sasa sikia, labda mimi nikisema utasema oh, Amisi anadanganya. Top Congo juzi aliongea ya kwamba Wanyarwanda waliingia 10,000. Utafute emission ya Top Congo juzi, na wakazungumuza na watu wa societe civile ya Nord Kivu, walihakikisha ni wale ambao walipanda waende kuatake Mweso 10,000 njo waliingia, waliotangulia ni wangapi? Sasa Kagame akitosha 4,000 anafanya nini? Unaona kama rais wetu wanamchukua saa vile nunusi, wakigusa hivi wanamtuliza, alafu na yeye ametii. Mnyarwanda iko rize, ni mnafiki. Sikia, malengo ya Mnyarwanda ni eneo waliochukua ipate kuwa nchi. Walishatengeneza na wako wanachukua Wanyarwanda kutoka ngambo, wanakuja kuanza ishi zile eneo. Yaani wenyeji wa eneo ambao walikimbia vita watakuta tayari serikali ilishaishi. Wacha nikueleze kweli, majuzi juzi hapa waliweka administrateur wa Kanyabayonga, Kaina na miji ingine, wanaweka mpaka bashefu kutimie, yani wale washefu kutimie wa Kasavubu, wa Mobutu, wa Mzee Laurent Desire Kabila, wa Joseph Kabila, sio hawa ambao wako leo, wale walitoshwa na wanaweka wapya. Ni kusema ni vita vingine na mikataba vipengele ambavyo Rais Kagame atamwambia rais wetu, ukitaka ni kuwe tukue na amani, ukubali watu wetu ambao tunaweka wapate kutawala basi.
Hawa wa FDLR ambao wanasema wapigwe, wasakwe, ni FDLR tulikuwa nao katika vita na wazalendo. Walipambana vita. FDLR sio ya kuficha. FDLR alikuja kusaidia Rais Tshisekedi Mnyarwanda asikamati mwingine, lakini kwa sababu Kagame anaogopaka FDLR kupita shetani, akashurutisha mpaka Rais Tshisekedi wasisikilizane na wale ambao walimsaidia FDLR. Leo FDLR itatuona namna gani? Walisaidia sisi Wakongomani, sababu Mnyarwanda situpokonye, sisi tunamgeuka. Nataka nimalizie. Majeshi ya Kongo haiwezi saka FDLR peke yao, tiele mkichwa, kutavuka majeshi ambayo ya Rwanda itachangana. Leo wako wanapigana sababu ya malengo ya Wanyarwanda ipate kutimia. Utaona jeshi letu la Kongo litakuwa pamoja na jeshi la Rwanda kwa kufukuza adui wa Rwanda. Kongo iko naenda wapi? Nikisema hivi wengine wanasirika. Je, nasema uongo? Si ni kweli? Mikataba ya Angola si ni vile? Wasake FDLR na FDLR haiko problème Mukongo. Na urudilia kusema walisaidia sababu Mnyarwanda asikamati. Saa hii haingekuwa ba FDLR na bazalendo leo tu, Sud Kivu tayari hivi wangekuwa washakuwa Kalemi M23, lakini wazalendo mpaka leo wanadhibiti kabisa eneo, wanasema hapana, na jeshi letu linaitika cessez-le-feu, lakini wazalendo wanazuia, walikuwa wanapigana. Wacha nimalizie kueleza ya kwamba mahali ambapo nchi yetu iko naenda, siasa ya Wanyarwanda ingali inaonekana juu. Sababu gani? Sisi hatuna uchunguzi, tunakubali kila kitu cha Kagame anasema, na sababu majeshi yetu ndani munakuwa muusaliti, kila kitu kinachosemeka kinakubalika. Hapa ninasema na nyinyi ya kwamba ile eneo yote ya Wanyarwanda walishachukua zile tarafa ine za province ya Nord Kivu zilishakuwa na serikali ya Rwanda ndio inawashimika huko, watoto wanasoma serikali na Kinyarwanda kinasemeka huko na Kiswahili, hakuna Français na Kiingereza, na wanaweka watu wao. Madaktari wako wanatoka Rwanda, wanavuka, wanatunza watu, yaani watu wanajikuta wako salama, alafu wanalinganisha, wakati wana afadhali tubakie hivi. Nchi inaenda wapi? Nataka niseme, niruhusu niseme neno hili. Joseph Kabila alipotoka kwenye madaraka aliacha mipaka yote ya Kongo timamu. Ulizo langu ni hili kwako, wacha niseme. Je, Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine kwa kuona mada ya saa atatoka kwenye madaraka akiacha Kongo gisa alivyoikuta? Sizani, sababu siasa yake anaogopa. Angeenda Russie, angeenda Chine na kuachana na hawa wazungu, Kongo ingekuwa juu, lakini kwa sababu anatii, tuko mshida. Chao, asante kwa uchambuzi wetu wa siasa. Ni ndugu Hamisi Mwanuke. Nasalimia Mheshimiwa Justin Bitakwira. Tuko tunachunga useme, Mheshimiwa Justin Bitakwira, tunachunga useme. Sababu gani? Ku Sud-Sud, narudilia Sud-Sud ni kusema Fizi, tutoshe Mwenga. Mheshimiwa Justin, tosha Mwenga, bale ni ba traîtres bakwake na position, bandugu yangu Barega. Ukamate Babembe, Bafuliro, Bavira nao banakuwa na woga sana, Banyindu, Babuyu nao banakuwa na woga sana. Tuache kwanza, tukamate tu kabila tatu.
Mubembe, Mufuliro na ukamate Munyindu. Njo mimi niko na hesabu Sud Sud. Hatuna leader mwenye anakupita weye Bitakwira, hakuna. Mbunge, ninakwambia kweli, si ya kulaka franga yako. Labda watu wengine wa Tanzania, mimi siko nasema vile alishakula franga Bitakwira, si ya kula franga Bitakwira, niko nasema mikono yangu iko hapa. Hata nilitumika Uvira, nilitumika Baraka, haya nilipa. Hiyo hiyo sauti Mheshimiwa Justin Bitakwira ataisikia, haja nilipa. Lakini baada ya uchunguzi wangu, hatuna leader mu Sud Sud kama Bitakwira, haiko. Sababu gani? Badéputés bengine bote muko, biko mu vyama bya siasa bya bamushi, ile ambao autorité morale anasema hata bisha, lakini Justin yeye ana chama, ana neno, na njo maana munasikiaka akisimama, anasimama kama leader. Wengine wanasemaka Justin Bitakwira anaukaka caméléon, anageukaka. Kama aligeukaka wakati wa Kabila, angekufaka, angepinga vile, na tusingalikuwa naye leo. Lakini leo Bitakwira ni mzalendo. Nasalimu wabunge wote wa Sud Sud, kwanza tarafa la Fizi na tarafa la Uvira. Mungu asaidie nchi yetu. Mtuandikie, mtuandikie wengi. Sisahau l'honorable député incomparable Sisa Bidimbu TH.